Mtazamaji wa Global TV, bado tunazidi kupiga hatua ili kuona ni jinsi gani Nape Nnauye ameweza kutimiza ahadi zake kwa namna moja ama nyingine. Ni katika kuweza kuwakomboa wananchi wake kutoka kwenye dimbwi la umaskini. Tunaona Nape Nnauye kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameweza kuongeza thamani ya zao la korosho na kuboresha soko. Hivyo haya ni matunda ya juhudi ama jitihada hizo ambazo wameweza kuzifanya. Maana zamani mpaka kuna watu walikuwa wameshakwisha kata tamaa kuendelea kufanya kilimo cha zao la korosho. Hapa niko na mama mjane, atajitambulisha majina yake ili aweze kutuambia kabla hali yake ya maisha ilikuwaje na baada ya kuweza kuthaminisha na kuboresha zao la korosho pamoja na soko, je, amepata matunda gani? Habari mama.
Mzuri, habari za kazi.
Nzuri, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martina William Chikoko, ni mzaliwa na ni mkazi wa Nyangao na ni mkulima wa korosho. Niseme tu kwamba kwa sasa hivi nashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mbunge wetu wa Mtama kwa kupigania bei ya korosho. Huko nyuma korosho ilikuwa inauzwa 200, 300, kwa hiyo hatukuwa na maendeleo yoyote. Lakini kwa siku hizi miaka miwili mitatu hii korosho ina bei kubwa na tunapata fedha bila matatizo. Tofauti
Imepanda kwenye 200 mpaka shilingi ngapi?
kwa bei ya mwisho kabisa nilivyosikia ilifikia 4000 na kwa kilo moja, kitu ambacho huko nyuma mpaka kupata shilingi 500 kwa kilo ilikuwa kazi. Kwa mimi hapa niseme kwa 95% mapato yangu ndio imenisaidia korosho. Kwa msimu wa 16 nimeanzisha kujenga nyumba kwa vyumba vinne vya kulala, sijamalizia, lakini nikajiongeza tu mimi mwenyewe kwamba nijenge kwanza jengo la biashara kusudi nikimaliza basi itanipatia fedha, na kule kwa vile ni nyumba tu ya kulala basi naweza nikaendeleza kwa msimu huu wa mwaka huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba korosho kwa watu wa kusini au kwa wananchi wa jimbo la Mtama kwa kweli imetuinua sana. Tunashukuru sana serikali yetu na tunamshukuru sana mbunge wetu. Na kingine nilichotaka kuelezea kwamba huko zamani kulikuwa na kodi zaidi ya 15, lakini mbunge wetu amepigania zile kodi, nadhani zilizobaki ni chache sana. Sababu kwa kilo ya korosho sasa hivi hata shilingi 200 haifiki tunayokatwa, ilikuwa 193 na senti 5. Lakini huko nyuma ilikaribia shilingi 1000 kwa kilo moja ya korosho. Ingawa ilikuwa tunapata nani hela, lakini sasa bei ya makato ilikuwa makubwa sana.
Mwaka jana umevuna na umepata faida ya shilingi ngapi?
Mwaka jana nadhani kwenye milioni 8 na kitu hivi. Mwaka juzi ilikuwa milioni 6 na kitu, lakini mwaka jana nimeongeza. Kwa hiyo milioni 8 na.
Na mtazamaji, hayo ni matunda, na kama unavyoona hapa tumesimama nyuma ya frame ambazo anazijenga mama huyu mjane mkulima wa zao la korosho, na ametoa shukrani zake kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbunge wao wa jimbo hili la Mtama Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Na mtazamaji, tunaendelea zaidi, na tupia comment hapo chini baada ya hapo unapenda tumtembelee mbunge wako wa wapi, ili tuweze kuona zile ahadi alizoahidi kwenye uchaguzi 2015 kama amezitekeleza ama bado. Bado tunazidi kuangalia ni jinsi gani zao hili la korosho baada ya kuboreshwa na juhudi ama jitihada za mbunge Nape Nnauye wa jimbo hili la Mtama. Na hii ni nyumba moja wapo ya mkulima wa zao hili la korosho ambaye zamani alikuwa akiishi hapa, lakini kupitia matunda haya ameweza kujenga nyumba yake mpya, mtazamaji, ambao unaiona hii aloipaka rangi ya carrot. Na mkulima huyu ni nani? Anaitwa nani? Je, ana familia yake? Twende tukupeleke. Unaweza ukatuambia hii nyumba imegharimu kiasi gani?
Hii nyumba hadi hapo ilipofikia inafikia karibu milioni 30.
Milioni 30. Na mwaka jana umeweza kupata faida ya shilingi ngapi?
Kwa faida, kwa maana faida, siwezi kusema kwamba nimepata faida, labda ungeniambia kwamba labda nimepata kiasi gani, kwa sababu sielewi kama ndio faida au
Au hasara? Basi umepata bei gani?
kwa sababu kwa mwaka jana nilipata kama milioni 26 hivi kwa mwaka jana. Mwaka huu nimepata zaidi ya milioni 36 kwa msimu uliopita ambao mnada ulianza kutangazwa mwezi wa 10 mwishoni na mwezi Novemba.
Kwa hiyo yale mapato yale imenisaidia kukamilisha nyumba, sababu nyumba hii nilianza mwaka jana kujenga na kapaua, lakini finishing na mambo mengine nimekamilisha. Lakini wakati huo kutokana na pesa hizo, sasa hivi najenga nyumba nyingine Tandahimba. Hivi mke wangu hapa hayupo, anasimamia ujenzi wa nyumba nyingine ambayo huko kijijini kwetu.
Kwa sasa umeshahamia kwenye mjengo mpya,
Hapa kweli ni bado sijahamia rasmi, ila ni kijana wangu tu, ni jana tu alipoingia chumba hiki, lakini bado hatujahamia sababu kuna vitu furniture nini na nini bado sijakamilisha.
subiri uviweke ndani.
Hapo unajua kwamba kwanza nilikuwa sijakamilisha kwa sababu kwa mchana ukiwa ndani, yaani mtu wa nje hawezi kumuona, lakini sasa usiku ukiwasha taa mtu akipita huko anakuona. Kwa hiyo tulikuwa kuna kijana wangu kidogo ataenda baada ya siku mbili tatu ataenda Masasi akapata panzia kamisha. Nafikiri weekend ijayo ndio tunatarajia kuhamia humu ndani.
Mtazamaji wa Global TV, bado tuko jimboni kwa Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge huyu wa jimbo hili la Mtama. Je, unapenda tutembelee jimbo gani ama la mbunge wako wa aina gani? Tupia komenti yako hapo chini ili tuweze kuona je, zile ahadi ambazo waliziahidi mwaka 2015 wakati wa uchaguzi mkuu kama wamezitekeleza ama bado la. Mimi ni Catherine Kahambi, nyuma ya kamera nikiwa na Sande Bushiri.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.